Yaani brother lazima usipige hizi. Lazima yani confirm basi.
Ngosha huyo anakuwa ngosha mwana
Brother Ngosha confirm ili usipige hizi kidogo jamani eh?
Hii ni moja kati ya story inayotrend sana mtandaoni na watu inawafurahisha sana, na ilianzishwa na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA ambaye alisema kwamba siku akisikia Fid Q amefanya Amapiano basi atakubali kwamba muziki huo wa South Africa umetushinda na atakubali kwamba hakuna namna tena. Kuanzia hapo watu wengi wamekuwa wakiitania, na akiwemo Chino ambaye Fid alishare screenshot ambayo inamuonesha akimtaka kwamba amshirikishe katika ngoma yake ya Amapiano ambayo anaona kabisa anayefaa kuwemo humo ni yeye mwenyewe Fid. Sasa hii hapo video ambayo umetoka kuiona ni yake Chino Man ambaye amecheza hiyo ngoma na kumtaka Fid ya confirm kumshirikisha katika ngoma hiyo. Fid ameshare hiyo video kwenye Instagram na kuandika, Master A, Master J, unaiona mipango ya huyu dogo lao? Ingilia kati please. Mimi sio mtu wa kupepesa macho au kuchanganya miguu kama fundi cherehani. Master J akamjibu hapana ise da, akamtaga hapa Fid Q. Sasa mastaa wengi wamecomment hapo, watacheka sana. Fid akamjibu tena, Master, unamaanisha nini unaposema hapana? Msaada wako ni muhimu sana kwenye hili mzee wangu. Michael Boruti anamwambia kaka, kama unataka vile, ila nguvu ya watu ndio itakuzuia. Akaweka emoji ya kucheka. Unataka mmoja tu akupe ruhusa uachie verse. Fid akamjibu Michael, yani hata tobo la pakuweka verse sijalipata. Dogo lao kaja na mipango ya kunishauri nijiandae kupepesa macho na kuchanganya miguu kama fundi cherehani. Itabidi nije kwenye Men Men podcast baada ya hii trauma. Michael akamjibu karibu mzee, karibu. Then hapa chini Master J kamwambia just bless mdogo wetu na verse to my brother. Ngoma kama imesha hit kabla hata haijatoka. Sema hayo mambo yao ya kucheza huku macho yanakuwa kama mtu anayetaka kukata roho, wachie hao wenyewe aisee. Bless up. Master J amempa go ahead kwamba ni fresh tu Fid akipiga verse katika ngoma ya Amapiano. Alafu Mwana FA akacomment hapa akisema da, hardcore vijana wana mission lazima ikamilike, sio? Sasa comments za hapa chini ndizo ambazo zinachekesha sana. Fid kamjibu, yani hata sijui niseme nini mheshimiwa, ingilia kati tafadhali. Alafu Shilole akacheka tu, umeisha. Hamibi kamwambia vishawishi. Huku chini naona Mwana FA kamjibu tena kama alivyoshauri Ben Pol nadhani, akaweka emoji ya kucheka. Alafu Fid akasema yule Ben sio wa kumsikiliza, unaweza kukuta ashavuta mkwanja siku nyingi, katulia. Alafu Ben Pol akajibu hapa chini, confirm blaza, mitaa inasubiri. Hapa chini Frida amemwambia kweli wamekuamlia. Alafu Fid akamjibu SMH, sijui hata wanafikiria nini hawa jamaa, yani shaking my head. Alafu huku comments mbalimbali vile vile, comment ya Jaiva anasema hii imeenda. Alafu kuna huyu anaitwa Robbie the Dream anasema brother, kwa hiyo na wewe utakuwa unageuza macho kama unataka kukata roho. Himidi mchezaji huyu kaandika tu, akaweka tu emoji za kucheka, pamoja na watu wengi sana ambao wana comment hapa. Leomi Jinako kamwambia macho juu tu kama zombi babu. Fid akamjibu mwe, unadhani hilo ni jambo dogo? Kwa hiyo ndio hivyo, tusubirie tuone kama kweli Fid atapiga verse yake katika biti la Amapiano. Nadhani hiyo ngoma ikitoka itakuwa moja kati ya ngoma ambazo zitapata views nyingi sana, kwa sababu watu wengi watataka kusikia, kwa sababu tayari ina hype, au sio? Ni ngoma fulani hivi ambayo tayari inasubiriwa kwa mkubwa. And trust me, kama ikitokea Chino kamshirikisha Fid Q katika ngoma, itakuwa moja kati ya ngoma kubwa sana hapa nyumbani Tanzania. Itakuwa ni kitu ambayo italeta burudani sana katika muziki wetu. It's all good na itakuwa ni positive tu.